Nifundishe zaidi ya yote, kajifunue juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Ushindi. Tunaendelea na ujumbe wetu ambao tulianza Jumapili. Usiogope, baraka na ushindi, sehemu ya tatu. Usiogope, baraka na ushindi ninao, sehemu ya tatu. Usiogope, baraka na ushindi ninao, sehemu ya tatu. Usiogope, baraka na ushindi ninao, sehemu ya tatu. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Turudie tena.
Usiogope, baraka na ushindi ninao.
Tena.
Siogopi, baraka na ushindi ninao.
Amen. Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti.
Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kitabu ambacho kilituongoza kikiwa kinaitwa Ruthu sura 3 mstari wa 11. Ndio tuanze nao. Huo ndio mstari uliotuongoza. Leo ni sehemu ya tatu. Studio tanibalance ya mic, naona natumia kama nguvu sana. Ruthu sura ya 3 mstari wa 11. Hapa hapo. Aliyefika pale anaweza akasoma kitabu cha Ruthu sura ya 3 mstari wa 11. Kama ndio.
Neno la Mungu linasema, basi mwanangu usiogope, mimi nitakufanyia yote uyaonayo, uyanenayo, kwa maana mji wote pia wa watu wangu wanakujua ya kwamba u mwanamke mwema.
Ndio. Rudia tena.
Neno la Mungu linasema, basi mwanangu usiogope, mimi nitakufanyia yote uyanenayo, kwa maana mji wote pia wa watu wangu wanaokujua wewe ya kwamba u mwanamke mwema.
Ndio. Amen. Anasema mwanangu usiogope, kwa sababu watu wanakujua kwamba wewe ni mwanamke mwema. Watu wanakujua kwamba wewe ni mwanamke mzuri. Amen. Lakini pamoja na uzuri wako, pamoja na wema wako, watu ambao wanakujua, ila nitakachokufanyia ni kile ambacho unafanyaje?
Nitakinena.
Unachokinena, unachokiongea, anasema ndicho ambacho kitakuwa kwako.
Amina.
Maanake ukiona uzuri wako au wema wako ukashindwa kusema jambo, huwezi ukapata jambo. Kwa hiyo lazima useme, sema unasema.
Nasema.
Amen. Lazima useme. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ile Jumatatu mkatoa dawa akasema kwa wale ambao wameshaingia kwenye ndoa, huu mstari unaweza ukautumia ukaleta mambo kwako. Amen. Kusoma ukautumia, unautumia utaleta majibu yale ambayo unahitaji kwako. Sema nashinda. Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kwa mfano ukiwa chumbani umekaa ukausoma mstari, unaanza kuongea na yule umpendaye. Aliwaacha wote akakuita wewe ni mwema, ni mzuri kwako. Amen. Ila tofauti hajakutendea yale. Hajakutendea. Sasa yatumie sasa, utumie mstari, mwambie kuanzia sasa unitendee yale ambayo nafanyaje? Sema nashinda.
Nashinda.
Sasa hapo wakati umeutumia lazima uangalie utasema nini. Sio unampigia simu namwambia yani leo usipowahi utanikuta hapa. Anakwambia kwani kuna nini? Si mimi ndo nimekwambia. Chelewa uone kama patakalika. Kwa hiyo kule roho inamfuata, anakuja na yeye ni bondia. Mnaanza kusalimiana. Amen. Umesahau kwa sababu umetumia mstari, umesema lazima unitendee yale. Kwa hiyo lazima utumie kwa wema. Sema na shida.
Nashinda.
Alafu na Mungu ni mwaminifu, atatenda. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu wa Nazareti.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine huwa anaweza kaangalia uzuri wake.
Anasema mimi na uzuri, wataniita wao, watasema wao, watafanya wao. Kanuni ya Mungu inasema pamoja na wema wako na uzuri wako, sema na shida, nitakutendea yale ambayo unafanyaje? Kwa hiyo wewe ushindwe kusema, uangalie mwili wako kwamba mimi ni mweupe, mimi ni mweusi, mimi sijui nini. Bila kusema upati kitu. Sema na shinda. Kwa hiyo maisha yako katika unasema nini. Ndio maana ushindi na baraka unao. Sema na shinda.
Nashinda.
Kinachokuogopesha, hujawahi kusema ushindi, hujawahi kusema baraka. Unaangalia dunia ilivyo. Sema na shinda. Unaangalia dunia, unashindwa wewe mwenyewe kujitambua kwamba maisha yapo ndani ya kinywa. Si ule mstari tuliuona? Nimeshausahau. Ni Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 14. Hebu soma tena hapo, alafu ndo niingie humu ndani. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 14. Wa 14.
Neno la Mungu linasema, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya.
Ndio. Amen. Anasema neno li karibu nawe sana, lipo kwenye kinywa chako na kwenye moyo,
Kwenye moyo wangu,
ili uweze kulitenda, ili uweze kulifanya, manake kulitamka. Sema na shinda.
Nashinda.
Kwa hiyo kwenye dunia hii kitakachotokea kwa mtu ni kile ambacho anakiongea. Kunena ni kuongea. Amen.
Amina.
Kwa sababu kama anasema neno li karibu nawe sana, tena ndani ya moyo wako. Kwa hiyo utakachokiongea ndicho ambacho kimo ndani ya moyo wako na ndo neno lako. Kwa hiyo unapokea hicho hicho, unavuna hicho hicho. Usije ukaangalia yule mwingine imetokea hivi, wewe ni wewe na yeye ni yeye. Sema na shinda. Na haijalishi mmezaliwa na baba mmoja mama mmoja, haijalishi kwamba wote ni ndugu, haijalishi sijui mmetokea wapi, hapana. Kila mtu yupo kivyake. Sema na shinda. Baba ni mmoja, mama ni mmoja, lakini mimi ni mimi na wewe ni wewe. Sema na shinda. Ushindi, ushindi. Na ndio maana ukiwa unakula unaweka kwenye tumbo lako, hujaweka kwenye tumbo la ndugu yako. Sema na shinda. Kwa hiyo kile utakachokiongea ndicho ambacho kitatokea juu ya maisha yako. Na ukiwa unaongea usiangalie watu wanasema nini juu yako, kwa sababu wanawezekana wakasema jambo ambalo linaweza likakuharibu moyo, ukaacha kusema, unaanza tena kusema kwa kujificha. Mungu anamwambia Habakuki, anamwambia hiyo ndoto ambayo umeiota hiyo iandike, iandike. Ushindi, iandike tena, inafanya haraka ili kuja kutimilika kwako. Sema na shinda. Ushindi. Jana nikapigiwa simu na mchungaji mmoja, tukawa tunaongea, akaniambia sasa Pastor, ngoja nikwambie. Nikasema ehe. Akaniambia unajua miaka ya nyuma nilikuwa nimelala mchana. Naota. Sasa naota jogoo anawika. Wakati jogoo anawika, yani jogoo anawika, mimi nasikia sauti kutoka kwenye jogoo, wakati wengine wanasikia anawika, anamwambia amka uende ukaokoe watu. Ushindi. Wengine wanasikia ni jogoo anawika, ila yeye anasikia sauti anamwambia amka uende ukaokoe watu. Jana tu ananiambia. Akasema nikashtuka pale pale na jogoo kwa yeye anawika, ila ni mchana wa saa 7.
Imekuwaje? Imekuwaje? Akavaa nguo, akasema labda ngoja nianze kutembea tembea niweze kuona kama kuna shida kutokana na hiki. Lakini akasema baadaye, kumbe Mungu ndiye alikuwa ananiambia kitu ambacho kitakuja baadaye. Ushindi. Kwa hiyo Mungu anapomwambia Habakuki kwamba hiyo ndoto iandike, ana maana. Wakati unaiandika, kuiandika ni kuiweka wazi. Kuandika ni kufanyaje? Alafu anasema na asomaye atasoma kama maji. Atasoma Yaani kila ambacho umekiota umekiandika, sema nashinda.
kama maji. Nashinda.
Alafu mtu akisoma anasoma kama maji, maana aelewe. Kwa sababu inawezekana ukawa umeandika kwamba kesho na kiwanda. Sasa mtu akisoma anasema kesho na kiwanda. Huyu hawezi kuelewa, anaisoma kama nini?
Kama maji.
Kwa hiyo wakati unasema sema, unakuwa unaomba vitu. Unaomba vitu. Ila yule anayesikia anaweza akasikia kama maji akaanza kukucheka. Achana naye. Sema nashinda. Ushindi.
Bwana Yesu aliye.
Ushindi. Ushindi. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Na huyo huyo anasema hivi, wewe umeshachanganyikiwa, unasemaga nini? Unaongeaga nini? Mwambie ninachokiongea kipo na mimi nakiona, ila wewe hujakiona kwa sababu macho yako yametiwa giza. Usilazimishe mtu aone kama unavyotaka kuona. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kama Mungu anasema neno lipo karibu na wewe na limo ndani ya moyo wako, ili uweze kulitenda, utalitendaje? Ni kwanza kulisema. Mimi ni mshindi, hakuna uchawi kwangu.
Amina.
Mimi nina biashara kubwa. Mimi nimesafiri mataifa. Mimi niko juu ya yote.
Amen.
Waliofanikiwa wananiita mimi nimefanikiwa, na ndivyo nilivyo.
Amen.
Sasa aliyeko pembeni anaanza kuangalia, anasema nini? Mwambie isome kama maji. Baada ya muda itaanza kutokea. Ikianza kutokea anaanza kusema alikuwa anasemaga, alikuwa anasemaga. Mwambie na wewe anza kusema sasa. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu aliye.
Ushindi. Ndio maana wanamwambia yale ambayo unayaongea ndiyo nitakayo kufanyia. Sitakufanyia kitu hata kama unakihitaji kama hujakiongea. Ndio maana ukija kwa Mungu lazima ongee haja ya moyo wako. Anasema njoo tuhojiane. Eleza. Eleza. Sasa wewe hutaki kueleza. Alafu unasema mbona wengine wanabarikiwa mimi niko hapa? Wengine wamenikuta, hujaeleza. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Ayubu sura 28 mstari wa 22. Kitabu cha Ayubu sura 28 mstari wa 22. Soma kama umefika.
Neno la Mungu linasema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
Ndio. Rudia tena.
Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
Ndio. Amen. Unaona, anasema uharibifu na mauti vinasema tumesikia kwa masikio
yetu.
Kwa hiyo kuna viumbe vya uharibifu, kuna viumbe vya kifo, ndo mauti. Amen. Alafu kuna viumbe vya baraka na ushindi. Sasa kila kiumbe lazima kisikie. Akisema mimi ni mshindi, kimesikia kiumbe cha ushindi, kinasema tumfuate. Mimi nimebarikiwa, kinamfuata. Na kiumbe cha uharibifu na kifo na vyenyewe vinadai tumesikia kwa masikio Kwa hiyo tumekuja.
yetu.
Tumekuja. Kwa hiyo ukiona uharibifu ujue kuna ambapo umefanyaje? Umeusema. Yaani mimi hapa jamani, hapa siponi kabisa. Inasema tumesikia kwa masikio.
Unajikwaa kidogo na kufa. Mmesema tunasikia kwa masikio. Kwani kujikwaa ndo kufa? Kuumwa ndo kufa? Lakini mauti iliwe kwa mtu, unaona viumbe vinasema tumesikia kwa masikio. Yeye mwenyewe amesema kwamba anakufa. Maana amekiri, ameandika sahihi kwamba basi nakufa. Kwa nini? Ugonjwa huu usiponi. Nani kakwambia kuumwa ni kifo? Viumbe vya uharibifu na vyenyewe vinasikia, vikisikia vinakufuata. Unaanza kuona uharibifu unatokea kwako. Unaona uharibifu unatokea kwako. Uharibifu unatokea kwako. Unasema jamani, kwa nini mimi? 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 Unasema jamani, tumesikia, si kwa nini mimi. Umesema wewe mwenyewe. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya uharibifu. Kwa hiyo uharibifu ambao unauona katika maisha yako, wewe mwenyewe ndo lango.
Amina.
Wewe mwenyewe ndo
lango.
Kwa sababu uliposema, tafsiri yake umeumba uharibifu ndani. Sema na shida.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu
Ushindi. Kwa hiyo viumbe vya uharibifu vinakufuata, vinaanza kutengeneza uharibifu kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, juu ya chochote ambacho kinakuhusu. Imradi ulinena uharibifu, na vyenyewe vinaanza kufanya kazi ya nini? Ya kuharibu. Unasema mbona mimi ndo naharibikiwa? Mbona mimi ndo naharibikiwa? Mbona mimi ndo naharibikiwa? Hapana. Na vyenyewe vinadai, vinasema tumesikia. Sisi hatuwezi kuja kwako mpaka tusikie. Kitendo cha kusikia maana yake umetuita. Alafu unaanza hivi, kwa nini mimi ndo napata hasara? Why me, why me? We mwenyewe umefungua mlango kwamba njoo. Sema nakataa.
Nakataa
Kila neno nililolinena kwa kujua ama kutojua likageuka kuwa mtego juu ya maisha yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, juu ya elimu yangu, juu ya ndoa yangu. Tengwa kwa jina la Yesu. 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 Tengwa. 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 Tengwa katika jina la Yesu. Sema natengua kwa jina la Yesu. Sema natengua kwa jina la Yesu. Sema natengua kwa jina la Yesu. Sema natengua katika jina la Yesu. Ushindi.
Bwana Yesu na
Kitabu cha Isaya sura 57 mstari wa 18 hadi 20. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 57 mstari wa 18 hadi 20. 18 hadi 20.
Neno la Mungu linasema, nimeziona njia zake, nami nitamponya.
Ndiyo.
Nitamuongoza pia, nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia. Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya.
Ndiyo.
Bali wabaya na wafanana na habari iliyochafuka, maana hawawezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka.
Wabaya anasema wanafanana na bahari iliyochafuka, hawawezi kutulia. Maji yao huwa ni maji machafu na matope. Ushindi.
Bwana Yesu.
Anasema mimi nimeziona njia zake. Sema na shida.
Nashinda.
Njia za mtu zikoje sasa? Anasema mimi nimeziona njia zake. Kwa hiyo njia za mtu ziko machoni pa Mungu. Sasa wakati unatembea katika njia, wakati unaishi, nini unachokifanya? Anasema nimeziona njia zake. Huyu hata kama wengine wanalia, yeye aliaji. Hata kama watu wengine wamekata tamaa, yeye akati tamaa. Anasema mimi na Mungu.
Nimeziona njia zake. Jamani, tumekwisha hapa, tumekwisha. Anasema Yesu bado yupo, anaishi. Yesu anaishi. Hata wote wakiisha, ila mimi nipo. Jamani, hapa sasa ndo tumeharibikiwa kabisa. Biashara hiyo unaona huyu hasara na huyu hasara, mimi nitaponea wapi? Mwingine anasema hata kama wote wana hasara, ila mimi ni faida tu, ni faida tu. Mungu anasema nimeziangalia njia zake. Unaona nini kwenye elimu yako? Unaona nini? Unaona nini juu ya afya yako? Unaona nini?
Afya njema.
Unaona nini juu ya biashara yako?
Mafanikio.
Unaona nini juu ya kazi yako?
Mafanikio
Mungu anasema nimeziona njia Kila alichokiona sasa anaanza kutenda juu yake.
zako.
Ule mstari wa 19 anasema, hebu soma tena mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema, mimi ninayaumba matunda ya midomo.
Ndio. Ndio.
Amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, na mimi nitamponya.
Amen. Anasema baada ya kuangalia njia zake anakiri nini? Naanza kuangalia sasa matunda ya midomo yake. Matunda ya midomo na yaumba. Nafanyaje?
Na yaumba Ya midomo yake.
Matunda ya nini? Ya midomo.
Amen.
Sasa jamani nakufa, anasema peleka kifo, peleka kifo. Jamani mimi ni mshindi, peleka ushindi, peleka ushindi. Jamani mimi nimestawi, peleka ustawi, peleka ustawi. Na yaangalia matunda ya nini?
Ya midomo yake.
Na yaumba, manake na yatengeneza vile vile. Na yatengeneza vile vile ndio yawe kwake.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu aliye hai.
Ushindi. Ushindi.
Wa Bwana Yesu Nazareti aliye hai.
Yaani huyu mwanaume amenichosha, atakufa na ulevi. Peleka kifo kwake. Unashindwa kusema. Yaani nakwambia hata kama angekuwa anakuja anadondoka hivi. Unajua kuna wanaume ulevi huo unakaza wakifika kwao. Akifika mlangoni ndio unakaza. Huko alikuja vizuri lakini akifika mlangoni. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi. Unambeba vizuri, unasema mtumishi wa Bwana. Karibu mtumishi wa Bwana. Yaani wewe ni masihi wa Bwana. Kesho unapiga injili. Kesho unapiga injili na unakuwa ushuhuda.
Amen.
Alafu yeye anasema, nitokea hapa na ulokole wako mimi. Nikukojolee. Mwambie wewe ni mtumishi wa Bwana hata ukikojoa. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Ushindi.
Wa Bwana Yesu Nazareti aliye hai.
Ushindi. Mungu anayaumba matunda ya nini?
Ya midomo yako.
Lakini sasa anasema kimenichosha hiki jamani, kitakufa, kitakufa na ulevi wake. Mauti inasema tumesikia kwa masikio
yetu.
Jamani huyu mtoto mimi, yani huyu mtoto hazimo kabisa nini? Nimesema tumesikia kwa masikio Wakati mwingine watoto wewe mwenyewe ndio umewaharibu.
yetu.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu aliye hai.
Ushindi. Ushindi.
Wa Bwana Yesu aliye hai.
Ushindi. Yaani wewe unaamini kwamba mtoto akiwa shuleni halafu ukaona tiki ya hivi unasema ana akili. Ana akili. Ndio umeharibikiwa akili zako kwa sababu alikuaminisha kwamba mwenye akili ya hivi ukiona vema ndo ana akili, ukiona X ndo ana akili. Wewe na umeshakuharibu akili. Sema nakataa ujinga.
Nakataa ujinga.
Ushindi. Ushindi. Sema nashinda.
Nashinda.
Mpe hela sasa yule ambaye amesema ana akili, ndio maana unaona mikasi. Amen. Alafu rudika hapo mwambie nihesabie. Kama atakosea. Atahesabu hesabu nzuri sana, utasema mwanangu kumbe unajua kuhesabu pesa. Akili anazo. Ila na wewe kwa sababu ndio chanzo cha kuharibu. Ukiona mkasi wa hivyo jua ana akili, amekosa. Amekosa wapi? Sema nashinda.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anatujalia. Bwana Yesu Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Siku zote elimu ni akili ya mtu.
Amen.
Elimu ni akili.
Ni akili ya
Wakisema huyu amesoma sana, amesoma akili ya nini?
Ya darasani.
Kwamba huyu alikuwa anaenda hivi, alikuwa anaenda hivi, alikuwa anaenda hivi. Kwa hiyo ameyaweka yale, ameyakirimu yale ya mwenzake, ameweka kwenye ubongo wake, ndo anasema ana akili, mpe vema, mpe vema, mpe vema. Sema nashinda.
Nashinda.
Tena hata mitaala ambayo imebadilisha sasa hivi bado amekosea kidogo. Ningekuwa kwenye serikali ningeambia ongeza na hivi. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu
Wakati sisi tunakuwa hatujaenda nasari, bado tuko chini, hakuna ambaye ameshaanza, wanasema chekechea. Amen. Lakini tunajua kutengeneza miti na kujenga nyumba. Sema nashinda. Tunajua kuchukua mchanga, tunasema hii ni wali, tunapika. Hiyo akili iliishia wapi?
Hapo sasa.
Imemezwa na dunia. Sema nashinda. Ushindi. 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 Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Hiyo akili ambayo ipo imemezwa na nini?
Na dunia.
Imefunikwa. Halafu na mzazi wako anasema wewe hauna akili kabisa. Wewe hauna akili kabisa. Mwambie wakati umenizaa ukuona akili zangu, yani nikiwa mdogo nilikuwa nakusanya makopo nasema hii ni Land Rover. Uliwahi kumfundisha mtoto wako kwamba hiyo ni ndege ya baba? Ikipita ndege ya baba, ndege ya hiyo si akili. Sema nashinda. Ila inafunikwa na nini?
Na dunia.
Sema wanangu wana akili.
Wanangu
Wanangu wana akili kama mimi nilivyo na akili katika jina la Yesu. Sema kila neno nililoliongea likafunga akili za wanangu, nalikana kwa damu ya Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Anasema mimi nayaumba matunda ya amani, amani kwa aliye mbali na aliye karibu, na mimi nafanyaje? Na waponya. Anaposema amani, amani, maana yake kila atakipokea, atakipokea, atakipokea. Yule aliye karibu ni yule ambaye ana Mungu. Amen. Na yule aliye mbali ni yule ambaye amemwacha Mungu, hamjui Mungu lakini huwa anasema mazuri. Ndio maana ukimwacha Mungu anasema wakaniacha wakaenda zao mbali. Kwenda mbali maana yake umekataa Mungu, umeondoka. Lakini Mungu anasema kwa kuwa umenikataa, ila una maneno ambayo unayasema, mimi hayo nayaumba kwako, nayaumba kwako, nayaumba kwako. Ndio maana mafanikio hayapo kwa sababu eti unasali sana. Ndio maana unaweza ukashangaa ambao hawajasali ila wana mafanikio. Kwa nini? Kila siku yeye anasema yani biashara inapata hela juu ya hela. Ila wewe unasema hii biashara jamani, Mungu wangu nisaidie. Hapa hasara kama sijaipata leo, Mungu nisaidie. Ila yeye hajaenda kanisani anasema hii hela napata hela juu ya hela. Mungu anayaumba na nini? Matunda ya midomo. Sema kila neno ambalo niliongea likafunga maisha yangu, nalikana kwa damu ya Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Na ndio maana Jumapili iliyopita niliwaambia hivi, ukiona mtu anakuharibu akili, mkimbie kama nini? Kama ukoma. Ule mstari wa 20 anasemaje? Ameshafunika tena.
Neno la Mungu linasema bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka.
Ndio. Anasema wabaya, sema nashinda. Wabaya wanafanana nini? Na bahari iliyochafuka. Hawawezi kutulia kwa sababu inatoa maji machafu na matope. Yaani yule, yaani leo anasema hiki, yaani hiki hakiwezekani. Ukisema na hiki anasema hakiwezekani. Anasema hao ni wabaya.
Amen.
Na hawawezi kutulia kwa sababu kwenye kinywa chao wanatoa maji machafu, ni sawasawa na bahari, halafu baadaye wanatoa na matope. Sema nashinda. Ushindi.
Bwana Yesu
Halafu huyo ndio umeshikana naye.
Huyo ndo umeshikana. Ukisema jamani tufanye nini, anakwambia ya. Haya yana wenyewe bwana, achana nayo. Anasema kwa wabaya hapana nini? Amani. Kwa wabaya hapana nini?
Amani.
Wewe unatafuta amani kwa wabaya. Sema nakataa.
Nakataa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Bwana Yesu.
Ushindi. Ushindi. Sema kila neno lililofunga maisha yangu nalitengwa kwa jina la Yesu. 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 Nalitengwa. Kwa hiyo Mungu anaposema na yaumba matunda ya midomo, maana yake kila ambacho unakiongea ndicho Mungu anakupa na ambacho anakiumba juu ya maisha yako. Kwa hiyo unakipokea ndio chakula chako. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe unaongeaga nini? Umeshabadilika? Maana hata jina walikuwa wanakuita ndugu lawama. Ushindi? Yaani wewe ni wa kulalamika, lalamika, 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 lalamika. Ukitoka nje lalamika upo. Unaanza kujiangalia ni wewe, kwa sababu kila siku unalalamikaga tu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Ushindi.
Bwana Yesu
Hebu soma Mithali sura ya 18 mstari wa 20. Mwambie jirani yako acha kulalamika.
Acha kulalamika.
Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Tunayaweza katika atiaye nguvu.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu
Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu wa Nazareti.
Ushindi. Ukiona mtu ameanza kulalamika kila dakika analalamika, mkimbie kama nini?
Ukoma.
Kwa sababu na wewe mwisho wa siku chachu kidogo chachua donge
Donge zima.
Wewe hujawahi kusikia watu, wale wanajilizaga wale. Yule anajilizaga sana. Yaani sina, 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 sina. Mpaka jina anamta sina. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la kila neno
Sema kila neno lililofunga maisha yangu nalikana kwa damu ya Yesu. Nalikana kwa damu ya Yesu. Nalikana kwa damu ya Yesu. Nalikana. Nalitengwa kwa damu ya Yesu. Ushindi ninao na baraka ninazo. Sema ushindi ninao na baraka ninazo katika jina la Yesu. Ushindi. Hebu soma.
Neno la Mungu linasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Ndio. Tumbo la mtu litajazwa Matunda ya midomo ya kinywa chake.
matunda ya midomo yake.
Atashiba nini? Atashiba nini?
Maneno ya midomo yake.
Mazao ya midomo. Sema nashinda. Kwa hiyo kila dakika sema jamani njaa, njaa. Wakikuona kwa mbali wanasema bwana njaa amekuja. Na njaa haiwezi kaishi kwako kwa sababu wewe unasema njaa, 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 njaa. Mungu anasema ili ushibe ni kile ambacho unafanyaje? Unakiongea, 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 unashiba hicho. Sasa hujaanza biashara, umeanza kuona hasara. Hii biashara jamani hainaga faida kabisa. Wewe hujaanza, umejuaje kwamba hainaga faida? Umenunua mali mwenyewe, hujauza, unasema humu hela zangu zinarudi. Na zenyewe hazirudi kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa na shaka.
Amen.
Baada ya kusema kwamba biashara hii sasa hapa ni hela juu ya hela. Hela juu. Sema nashinda. Ushindi. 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 Ukinunua biashara kwambia, hey, mbona biashara ambayo umenunua ni mbovu sana hii, utamuuzia nani? Uangalie jirani yako, mwambie ngoja tu, utaona mimi ninamaliza kuuza na wao wanaanza kuuza. Wakisema jamani, mbona hii sio nzuri kama ya yule, sio ya yule nzuri, mwambie ungeenda pale. Unaipaka damu ya Yesu, unaipaka damu ya Yesu, unaipaka damu ya Yesu, unaipaka damu ya Yesu. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu Nazareti aliye hai.
Alafu kuna jirani anaweza akatokea pembeni akasema, na Yesu ana kazi. Na biashara yako na damu ya Yesu. Hivi damu ya Yesu sitaisha. Mwambie tumepewa damu, tumepewa damu, tumepewa nao wakamshinda kwa damu na kwa neno lao la ushindi ambao hakulitaka siku zote. Sema nashinda.
Ushindi, ushindi, ushindi. Sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda. Mtu akikwambia uwezi, mwambie naweza mambo yote katika yeye
anitiaye nguvu.
Sema naweza.
Naweza.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu
Sema napita kati yao.
Napita kati
Sema napita kati yao. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ushindi.
Bwana Yesu
Najua kwenye dunia ina mfumo. Dunia ina mfumo. Wanaweza kukwambia mtu ambaye yuko hivi, huyo ndo akupata maisha. Aliyesoma sana kafika ayani, huyu maisha ni yenyewe. Nenda sasa kwenye benki. Kama una rafiki zako kwenye benki, mwambie hivi, hebu niambie ambaye umeweka hela nyingi hapa ni wale waliosoma au ambao hawajasoma? Sema nashinda. Utashangaa 90% ni wale ambao hata la nne hawakufika ndio wamejaza akaunti pesa. Amen. Anakwambia niandikie hivi, niandikie hivi. Upende usipende utaandika. Amen. Yeye amekuwa na akili ya Mungu ya kutafuta pesa, wewe umekuwa na akili ya dunia ya kuwa na elimu ili umtumikie. Narudia tena, yeye amekuwa na akili ya Mungu ya kutafuta nini?
Pesa.
Wewe umekuwa na akili ya dunia ya madarasa ili umfanyeje? Umtumikie. Ushindi. Na ndio maana kila mmoja anasema jamani, hapa nimemaliza, sasa kazi imebakia kwenye kutafuta kazi. Sema nakataa.
Nakataa.
Na serikali imeiona hilo sasa, inasema digrii weka kwenye kabati sasa hivi, nenda VETA. Ushindi. Ushindi. Kwa hiyo bora ukaanzia VETA, digrii kukuta umeshatoka VETA.
Amen.
VETA ni nini? Nasema akili nilionayo lazima ilete nuru juu ya maisha yangu.
Amen.
Sema mimi ni nuru ya dunia hii, naangaza niingiapo na nitokapo, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu
Unajua wakati mwingine tunaweza tukaharibu uzao wetu sisi wenyewe. Amen. Kutokana na mfumo wa nini? Wa dunia. Kutokana na mfumo wa nini?
Wa dunia.
Wa dunia. Kwani mtu kukwambia kwamba katika dunia kuna sayari kadhaa zinaelekea dunia. Amen. Kufahamu hicho kinaleta chakula. Sema nashinda.
Nashinda.
Kwamba kuna sayari ya dunia, kuna sayari ya Masi, kuna sijui nini nini, mwambie zinaleta hela. Ni kweli uyafahamu, lakini siondoa akili yako ya Mungu.
Amen.
Ambayo ulikuwa ukiamka asubuhi unaweka jembe, unaenda kwenye kilimo. Baada ya kulima unavuna muhindi. Sema nashinda. Ushindi.
Bwana Yesu
Mama taifa hapa anaonaga anahangaika na vimfuko, anaweka udongo, mara amepanda muhindi. Mimi mwenyewe ndo mkorofi. Umeweka njiani, ukianza kukomaa ndo wa kwanza kuangalia, huu umeelekea, huu umeelekea. Sema nashinda. Hakuna matokeo ambayo yana upinzani. Ushindi, ushindi. Na adui wa mtu ni wa nyumbani. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Wewe ukisema tu kidogo, baba fulani amesema sifanyi, baba fulani amesema sifanyi, hakuna matokeo ambayo nini? Sema napita kati yao.
Napita kati.
Sema napita kati yao. Sema napita kati yao. Sema napita kati yao.
Napita kati kwa Bwana Yesu
Ushindi. Sema kila neno lililofunga maisha yangu natengwa kwa jina la Yesu. Tengwa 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 katika jina la Yesu.
katika jina la Bwana Yesu na
Ushindi. Ushindi. Ushindi.
Yesu na
Misali Warumi sura ya 10 mstari wa 8. Ngoja tuangalie muda. Tuangalie muda. Time is gone. Soma basi huo tuishie hapo. Warumi sura ya 10 mstari wa 8 anasemaje? Msomaji amesafiri. Anasoma.
Neno la Mungu linasema, lakini yanenaje lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirio.
Ndio. Anasema inanenaje sasa lile neno li karibu na wewe, tena ni neno la imani tunalolihubiri. Amen.
Amina.
Amen. Imani ni kuwa na nini?
Na uhakika yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana.
Wa mambo Anasema lile neno limo ndani ya moyo wako, tena ni la imani. Sasa ukianza kukiri, unakiri ushindi, unakiri uzima, unakiri baraka, unakiri safari, unakiri fedha. Wanaanza kusema amechanganyikiwa. Mwambie shauri yako. Anasema ni neno la imani, na imani ni
Kuwa na uhakika.
Alafu baadaye vitu vinaanza kutokea kwako. Wanaanza kusema hii hapo wanabadilika. Vikianza kuhappen kwako, wanaanza kubadilika. Hawasemi kwamba alikuwa amechanganyikiwa. Wanasema huyu sasa hivi anatumia kizizi. Ushindi? Ushindi? Mwangalie jirani yako, wewe unaonaje juu ya maisha yako?
Wewe unaonaje juu ya maisha yako?
Mwambie jibu unalo. Muulize tena, unaonaje wewe
Wewe unaonaje
juu ya maisha yako? Mwambie angalia kama Mungu anavyokuangalia.
Angalia kama anavyokuangalia.
Angalia kama Mungu anavyokuangalia.
Angalia kama anavyokuangalia.
Kwani yani wewe una mtazamo wa dunia, ila Mungu ana mtazamo juu yako. Sema nashinda. Ushindi. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11, niishie hapo, tutaendelea sehemu nyingine, sehemu ya 4 kesho. Soma hapo hiyo Yeremia, tuone Mungu anakutazamaje wewe. Sura ya kwanza mstari wa 11.
Neno la Mungu linasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Ndio.
Nikasema naona ufito wa mrozi.
Endelea. 12.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Amen. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu na Bwana Yesu na
Ushindi. Kila unachokiona kwa Mungu ni sahihi kwako.
Amen.
Amen. Mungu anamwambia Yeremia, unaona nini? Wewe anamwambia mimi naona ufito wa nini? Wa mlozi. Anamwambia sema kweli, umeona vema, hujakosea, umeona? Ila mimi naliangalia neno langu nifanyeje?
Nilitimize.
Ukiona hasara anakuambia umeona vema, hasara mfuate. Ukiona magonjwa anasema umeona vema, magonjwa mfuate. Ila mimi naliangalia neno langu nifanyeje?
Nipate kulitimiza.
Ukisema hakuna magonjwa kwangu, kwa nini? Kwa kupigwa kwake Yesu mimi ni mzima, mimi nimepona. Hakuna magonjwa kwangu, hakuna magonjwa juu ya uzao wangu, hakuna magonjwa. Amen. Mungu anasema naliangalia neno langu liweze kufanyaje? Kulitimiza kwako. Ila ukiona kuchechemea, mwambie muongezee kuchechemea, atembee hivi, mwisho watu waanze kusema linga kama unavyolingaga. Sema nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa katika jina kwa Bwana Yesu
Ushindi, ushindi. Kila mwanadamu ambacho atakiona kwake, Mungu anasema umeona nini?
Vema.
Ndio maana Mungu hawezi kugeuza mtazamo wako, wewe mwenyewe uamue kufanyaje? Kugeuka. Kwa sababu Mungu akija kwako anakuuliza, mwanangu unaona nini? Success unaona nini? Nasema jamani, mimi naona ushindi. Anakuambia umeona vema. Kwa nini? Naliangalia neno langu niweze kufanyaje? Kulitimiza. Lakini akimuuliza yule mwingine jina lake Bilikuija, unaona nini? Anasema hapa sitoki. Anamwambia umeona vema, kwa sababu huwezi kutoka, ila mimi naliangalia neno langu niweze kufanyaje?
Niweze kutimia. Amen.
Sema katika jina la Yesu, kila neno ambalo limefunga maisha yangu kwa damu ya Yesu sasa hivi nalikana, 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 nalikana katika jina la Yesu.
Katika jina Katika jina la Yesu.
Sasa kwenye mtazamo wako, Mungu haangalii wengine wanavyokutazama, ila Mungu anaangalia wewe unajitazamaje. Amen. Kwa hiyo watu wakisema huyu hawezi, na ukasema kwa nini wanasemaga mimi siwezi? Na kweli siwezi. Mungu anasema sawa, umeona kweli, ila mimi naliangalia neno niweze kufanyaje?
Niweze kulitimiza.
Ndio maana lazima tutazame kama Mungu anavyotazama juu yetu. Kwa nini? Ametuwekea neno lake. Amen.
Amen.
Amen. Sitakupungukia wala sita Kwa hiyo Mungu akikuuliza unaonaje, mwambie mimi sipungukiwi wala.
kuacha.
Anasema hapo sawa, hapo sawa, na viumbe vinakufuata. Ila akikuuliza unaonaje, unasema jamani, huu masikini huu umenichosha. Ndugu hawawezi na mimi siwezi, umenichosha. Naambia umeona umaskini? Anasema kweli umeona kwema, umaskini mfuateni. Ila mimi watu wakisema huyu ni maskini, nasema wameona vibaya. Ewe kiumbe umaskini, teketea, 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 teketea.
Amen.
Kwa nini sio fungu?
Sio fungu langu.
Naona nini? Sitapungukiwa wala
sitaachwa.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu aliye hai.
Ushindi. Mgeukie jirani yako mwambie huo unatazama kama Mungu anavyotazama juu yako. Mwambie tena. Mwambie tena, huo unatazama kama Mungu anavyotazama juu. Kwa nini Mungu anatazamaje? Unaingia kwenye ahadi zake. Amen. Amen. Unaingia kwenye ahadi Humu kwenye ahadi zake kuna mabaya, kuna mazuri.
Kwenye ahadi zake.
Amen. Ukichukua mabaya shauri yako, ila ukichukua mazuri ndo heri yako.
Amen.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Maana kuna watu wengine wakiingia kwenye ahadi za Mungu ambazo anatuangalia nazo, wanasema hapo zamani za kale katika nchi ya Kusi alikuwepo mtu mmoja anaitwa jina lake Ayubu. Ayubu na yeye alikuwa ni tajiri sana, lakini baadaye shetani akamjaribu, mali zikaondoka, watoto wakaondoka, balaa ikaja kwake, mwisho mpaka mwili wake ukaharibika, akaanza kujikuna, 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 kujikuna. Ayubu, mimi naangalia Yesu alibeba ugonjwa, alibeba kifo, alibeba mauti. Kwa wapi kushinda kwako wewe mauti?
Amen.
Sema nashinda. Hayo yalikuwa ya nini?
Ya Ayubu.
Ila mimi Yesu alishakuja akabeba magonjwa, akabeba udhaifu, akabeba kifo. Naangalia kama Mungu anavyoangalia juu. Sema nashinda katika jina la Yesu. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya wajoli hao, mfalme wa mbingu na nchi. Mimi nimepanda na wewe Mungu unaendelea kukuza juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa mbingu na nchi, Bwana, katika jina la Yesu, mtu huyu muonyeshe, muonyeshe juu ya upendo, juu ya upendo na huruma ulionayo juu ya mtu huyu, akaone kama unavyotazama juu ya maisha yake. Ni katika jina la Yesu, amen. Ushindi,